Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na wala tusiteseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua. Tusome elimu ya tiba ni ngumu sana, elimu ya tiba ni pana sana, elimu ya tiba ina siri kubwa sana, ili inshallah watu wafanikiwe. Leo nipo na ndugu zangu ambao wanaopitisha vitu ima mizigo yao, ima magari yao. Sasa hawataki yakaguliwe ama yafatwe. Unajua maisha haya ni makubwa sana. Kwenye macho ya siri maisha ni makubwa sana, mapana sana. Lakini macho ya kawaida utaona maisha madogo sana, utaona pafupi sana, lakini maisha ni mapana sana, marefu sana. Kuna siri kubwa sana kwenye maisha. Sasa ili ufanye biashara zako usikaguliwe na kitu chochote, umebeba biashara yako aina yoyote isikaguliwe. Unataka upitishe mzigo wako wowote mkubwa, unataka usikaguliwe wala usiulizwe. Sasa fanya hivi. Leo nipo na ndugu zangu wa Tanga. Ukifika pale Tanga kuna mtu anaita Mwakei. Mwakei kwa Kitanga ni mwacheni. Hii dawa inshallah ni mjarab sana kwenye mambo ya hayo ya kuacha, ya kumwacha. Usiguswe wala usifatwe. Hii dawa ina njia nyingi sana ukijua elimu yake. Dawa hii ukitaka mtu aachiwe hata kwa kesi, hatari sana hii dawa, ila isipokuwa na taratibu zake. Inshallah tutakuja kutolea taratibu zake kidogo kidogo tupate elimu. Dawa hii ya Mwakei ukitaka upitishe mambo yako, nenda kwenye mti wa Mwakei usiku. Nenda kwenye mti wa Mwakei usiku. Ukifika pale nuiza mambo yako unayotaka. Acha dawa ikae hapo siku tatu. Nenda na kwenye mti wa mnazalaza na wenyewe nuia hivyo hivyo. Yani siku moja utanuia dawa zote mbili, alafu utaacha siku bana, siku ya tatu unaenda kuchukua zote mbili kwa wakati mmoja. Utakata mizizi kama hii ya kwangu hapa. Ukishakata mizizi utakata saizi ya mizizi. Baada ya hapo utafunga hiyo mizizi na kamba ya mlangamia, yani utafungia hiyo mizizi aina mbili ya mnazalaza na mwakei kwa kamba ya mlangamia, kwa manuizi ya kufunga kadha wa kadha unavyotaka. Baada ya hapo utakwenda sehemu yenye maiti ya aina yoyote. Utaiweka, utailaza hiyo mizizi kama ilivyolala ile maiti. Kama ni kaburini sawa, kama ni ndani mwako sawa, popote pale. Yani hakikisha hii mizizi uilaze size ya maiti. Wakati imelala pale unanuiza, unasema wewe ndo Mwakei, wewe ndo mwacheni, na huyu mama, huyu maiti alala hapa hatafuatiliwa, hataguswa na yoyote, hatakimbiwa, hataogopwa. Ndugu yangu, hizi dawa nawafundisha wengine hawapendi kwa sababu ni vitu adimu sana kuipata. Ukifanya alafu utaona kwa unanuia kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kama maiti anavyokimbiwa na yeye na kadha wa kadha wa kadha, ala kuli hali inshallah. Alafu unaiacha hapo ibada yako. Baada ya kunuia maiti unalala pamoja na maiti. Oh, hatari sana. Baada ya hapo dawa yako utaitoa, utakwenda kuizika kaburini siku tatu. Maiti utalala, tunaweza kulaza siku moja ima siku mbili ama siku tatu, ala kuli hali wewe ndio utaona. Baada ya hapo, baada ya kulaza makaburini, sasa utaitoa dawa yako. Ila hii dawa haikai ndani. Baada ya kutoa makaburini, ukitaka sasa kusafirisha vitu vyako, unaona ulivyolaza pale kwenye maiti, unachukua na hiyo mizizi yako kama hii ya kwangu hii, nenda kalaze kwenye mzigo wako wa aina yoyote, hata kama unapitisha kitu cha aina yoyote, chochote fanya, alafu utaona inshallah. Ukitaka nikutengenezee, sema nikuagizie, alafu pitisha uone kama utaulizwa. Wengi inshallah tumeshawafanyia, na wengi wanapita sehemu nyingi, sehemu tofauti tata ngumu. Hii njia inatumika hadi kwenye njia ya chuma ulete hii njia, lakini inshallah sisemi watu wafanye, lakini inatumika hivyo. Kuna taratibu unafanya. Kwa hiyo inshallah ni njia mjarabu sana kwenye mambo hayo. Sheikh Igwe inshallah nitakuja kupa njia hii kwa njia ya kuzima kesi inshallah.
Hata kama kesi mtu anataka anafungwa, amehukumiwa, unataka sasa mtu atoke. Hii ni njia ambayo hata kama kuna jambo tata, mtu kafanyiwa kitu kibaya cha hatari, inshallah hii Mwakei ni hatari sana. Ukifuata taratibu zake, shuruti zake na njia zake, usikurupuke tu kuchukua na kufanya, hapana. Hakikisha, je, ni yenyewe. Hii dawa nimesumbuka sana kuipata. Nilienda hadi Tanga, nikafanya taratibu, nikafanya taratibu zote ambazo zinatakiwa zifanyike kwenye dawa. Inshallah ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Naagiza popote dawa zangu, ukitaka chochote na kuagizia. Ala kuli hali inshallah Mwenyezi Mungu ndio mjuzi.